Taarifa yetu ya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema vita dhidi ya dawa za kulevya haina budi kuendeshwa na serikali kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 2015 na kuziomba jumuiya za kimataifa kusaidia katika vita hiyo, sambamba na kuagiza Watanzania 1007 wanaoshikiliwa kwenye magereza mbalimbali duniani kuwa serikali haitahusika nao katika kuwatetea. Tupate taarifa zaidi.
Rais Magufuli amesema vita dhidi ya dawa za kulevya ni jukumu la serikali kwa mujibu wa sheria namba 5 ya kupambana na madawa ya kulevya ya mwaka 2015 na kuvitaka vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi kwa ujumla kushiriki kikamilifu katika vita hiyo ili kuokoa vijana ambao wamekuwa waathirika wakubwa wa dawa hizo. Kauli hizo amezitoa Ikulu jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, baadhi ya mawaziri wakati wa kuwaapisha mabalozi watatu na kamishna wa uhamiaji pamoja na kamishna mkuu wa mamlaka kuzuia na kupambana na dawa za kulevya. Pia Rais Magufuli ambaye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama amepongeza jitihada zilizoanza nchini za kukabiliana na dawa za kulevya na kuwataka wananchi kutobeza juhudi zilizoanza kuchukuliwa, huku akitaja vijana wa Kitanzania ambao wanashikiliwa magerezani nje ya nchi, miongoni mwake 68 wakiwa wamehukumiwa kunyongwa.
Na wetu waliofungwa kwenye magereza nje ya nchi, ukiacha waliomo ndani ya Tanzania, ni zaidi ya 1000 na kitu. Kwa mfano Mozambiki wako 20, Nepal wako 4, Iran ameshazungumza waziri mkuu wako 63, India 26, China ameshazungumza mheshimiwa waziri mkuu wako 265 na 68 kati yao wameshahukumiwa kunyongwa. Uturuki wako 38, Ugiriki wako 25, Afrika ya Kusini 296.
Rais Magufuli amevitaka vyombo vya usalama na serikali yake kwa ujumla kutomwogopa yeyote katika vita dhidi ya dawa za kulevya.
Kwa hiyo tunapomuona mtu anajitokeza hata kupambana na haya madawa ya kulevya, badala ya kumdhalilisha tumuombee na kumpa encouragement. This is a war. Tutaisimamia na provided ile sheria namba 5 ya mwaka 2015 tumepewa mamlaka serikali kusimamia, tutasimamia. Hatutajali mtu yoyote, awe mbunge, awe waziri, awe mwanasiasa, awe polisi, awe mwanajeshi, awe mtoto, awe mkubwa, awe mchungaji, awe padri, awe shehe, tutadili naye.
Awali mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Kudhibiti Matumizi ya Dawa za Kulevya ambaye pia ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amepongeza wakuu wa mikoa ya Dar es Salaam, Mbeya, Kilimanjaro, Shinyanga na Mwanza ambao wameanza mapambano dhidi ya dawa za kulevya na kuongeza kuwa serikali haitamwacha yeyote atakayejihusisha na ulimaji, usafirishaji, usambazaji na uuzaji wa dawa za kulevya nchini.
Hatutamwacha mtu yoyote tutakayebaini kuwa anatumia madawa ya kulevya. Tutaweza kukamata kila mtu ambaye atashiriki kwenye jambo hili bila kuangalia uwezo wake, cheo chake, rangi yake, ili mradi unashiriki kwenye uzalishaji, usambazaji, uuzaji na matumizi ya dawa ya kulevya, lazima tutahakikisha kwamba tunawakamata.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amemtaka Kamishna Jenerali wa Uhamiaji kufanya mabadiliko makubwa ndani ya ofisi hiyo, hasa kitengo cha fedha, ili kudhibiti mapato ya serikali pamoja na suala la uhamiaji haramu na utoaji wa hati hewa za kusafiria.
Nimechagua mwanamama kwa sababu akina mama ni waaminifu. Kwa hiyo kuferi kwako ni kuferi kwa wakina mama wote. Kwa hiyo nenda ukafanye mabadiliko, usiogope sura. Tunataka a total reform kwenye immigration.
Wakizungumza na waandishi wa habari juu ya matarajio yao katika nafasi mpya za kazi walizoteuliwa na kuapishwa na rais, baadhi yao wanaeleza zaidi.
Kipaumbele tunashughulika na dawa za aina zote, lakini tunashughulika na bangi na mirungi kwa sababu hizi dawa zinapatikana hapa nyumbani kwa bei nafuu na zinawaumiza Watanzania wengi.
Na kunipa nafasi hii kuwatumikia Watanzania, na muahidi kwamba nitafanya kazi hii kwa bidii kwa ushirikiano na wenzangu katika vita ambayo tunayo hii sasa hivi ya changamoto tulionayo ya wahamiaji haramu, pamoja na hii vita ya madawa kulevya sio ya chombo kimoja cha ulinzi na usalama. Kwa hiyo tutashiriki kikamilifu.
Katika hafla hiyo, rais pia aliwaapisha mabalozi wa Tanzania wanaokwenda kushika wadhifa huo katika nchi ya Algeria ambaye ni Omar Yusufu Mzee. Nchini Ubelgiji aliapishwa kushika wadhifa huo ni Joseph Edward Sokoine, na Grace Aaron ameapishwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Uganda.
Nikiripoti kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, David Ramadhani, Channel 10.